Karibu katika simulizi ya Pingu Zimelegea. Mwandishi wa simulizi hii ni Mujibu Abdullah Mbanga na msimulizi wako ni mimi Shadi Saidi Ng'amilo. Hii ni sehemu ya pili. Ilipoishia sehemu ya kwanza. Sawa, alikuwa ni raia wa Ufaransa, lakini ana moyo wa kinengereko. Atawezaje kukataa? Maswali mengi ya kujifariji na kujiipa matumaini yalikuwa yanazunguka kichwani mwa Mheshimiwa Rais wakati ambao Kilimanjaro 1 ilikuwa inagusa ardhi ya Ufaransa kunako mashariki mwa lango la Lima 9 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Charles de Gaulle. Sehemu ya pili. Mlahaka wa Rais wa Tanzania nchini Ufaransa ulikuwa mzuri na ulitimilika kuwa kwenye orodha ya mapokezi yenye hadhi. Heshima baina ya nchi mbili ililindwa na kuzingatiwa. Maongezi yalifanyika, wakakabidhiana zawadi, wakapeana ahadi na kuweka mipango kwa ajili ya ustawi wa nchi mbili. Kati ya mengi yaliyojadiliwa na marais wawili, katikati yake lilikuwepo jambo kumhusu Jala Mwamwela. Ombi liliwasilishwa baada ya miaka zaidi ya 20 ya nchi ya Ufaransa kufaidika na kipawa, maarifa na ujuzi wa mzaliwa wa ardhi ya Nyerere katika nyanja ya ukuaji wa teknolojia ya sayansi katika kila kona ya maisha ya nchi hiyo. Sasa Tanzania ilikuwa inamhitaji mtoto wao, ila haikuwa rahisi hivyo. Walihitaji huruma, busara na hekima kutoka kwa rais wa Ufaransa. Ombi lilisikilizwa vyema. Rais mwenyeji alimwambia mgeni wake ya kuwa yeye hakuwa kwenye nafasi ya kuamua hatima ya Jala. Binafsi yake alishajaribu mara kadhaa kumshauri Jala juu ya kurudisha ujuzi wake kwa nchi yake, lakini sikio la mwanasayansi huyo halikutaka kusikia chochote kuhusu nchi inayoitwa Tanzania. Rais wa Tanzania alipewa ruhusa ya kuzungumza ana kwa ana na Jala siku inayofuata. Sophia Antipolis, itambulikayo kama moja ya bustani kubwa zaidi za sayansi na teknolojia barani Ulaya, ipatikanayo kuna kusini mashariki mwa Ufaransa katika mkoa wa Alpes Côte d'Azur, karibu kabisa na mji wa Nice, ndipo kilipo kituo cha kazi cha Jala Mwamwela. Elimu yake na ujuzi alionao vilimpa hadhi na sifa ya kutambulika kama profesa. Wanasayansi wenzake, wanafunzi wake na wale aliobahatika kufanya naye kazi pamoja walipenda kumuita Le Grand Professor Mamwera. Kwenye orodha ya maprofesa wenye heshima na kutumainiwa katika kila jambo ndani ya kituo hicho, jina lake lilikuwa kwenye mstari wa juu kabisa. Tayari alikuwa ameshapika vijana lukuki ambao kwa kiasi fulani waliweza kufanya robo ya kile ambacho yeye hukifanya. Tayari fomula mbalimbali zilizotengenezwa kupitia akili yake zilikuwa zimehifadhiwa katika maktaba ya kituo hicho. Rais wa Ufaransa alitaka kurahisisha kazi kwa simu moja tu ambayo ingemfanya Jala aje Ikulu ili aweze kuongea na rais wa Tanzania. Lakini rahisisho hilo lilikataliwa na rais wa Tanzania. Alihitaji kumuonyesha Jala thamani zaidi, hivyo ilimlazimu kusafiri kutoka Paris mpaka Provence Alpes Côte d'Azur kazini kwa mwanasayansi huyo. Kila kitu kilipangiliwa vyema katika kituo hicho. Ujumbe kutoka Tanzania ulipokelewa kwa heshima zote na rais alipata nafasi ya kutembelea maeneo kadhaa ya uvumbuzi katika eneo hilo. Aliweza kushuhudia teknolojia kabambe zilizobeba maono ya miaka ijayo. Alivutiwa zaidi baada ya kukutana na teknolojia kadhaa ambazo zimebuniwa na Jala. Alipata mshangao mkubwa baada ya kujionea kwa macho yake ya nyama namna ambavyo watu ndani ya kituo hicho walivyokuwa wanamuongelea mlengo wake kwa namna njema na kwa heshima isiyomithilika ambayo haipatikani kwa raia yeyote yule katika nchi ya kigeni. Shauku yake ya kukutana na Jala ilizidi kuongezeka maradufu.
Ni heshima iliyoje kwa Mtanzania kutambulika na kuthaminiwa kwenye nchi ya kigeni, tena katika miongoni mwa nchi kubwa yenye historia kubwa kama Ufaransa. Ah, umeiheshimisha sana nchi yetu. Tanzania inajivunia wewe Jala. Hamdi lukuki zilimwagika kutoka kinywani mwa rais wa Tanzania kwa sauti iliyoshiba busara na ustaarabu na uso wenye tabasamu la kimamlaka. Walikuwa wawili tu ndani ya ofisi ya Jala. Rais hakuhitaji mtu wa ziada. Yalikuwa ni maongezi yenye kuamua hatima ya nchi baina ya mafahari wawili wenye mitazamo tofauti. Ofisi ilikuwa imepambwa kwa samani zenye gharama za Rolls Royce. Hewa ya ndani ya ofisi hiyo ilitawaliwa na marashi adimu yenye kutuliza nafsi na roho kwa pamoja. Mipangilio ilikuwa imejaa ustadi na kila kilichomo kilipangwa katika mtindo uliofurahisha macho. Baada ya sekunde kadhaa za ziara ya macho ndani ya ofisi hiyo, kichwa cha rais kilifunguka tena. Binafsi nafarijika sana. Ujuzi wako ni wenye kuimbwa kwenye kila pembe ya ulimwengu. Kiukweli, mimi ni shabiki mkubwa wa kazi zako. Na unajua, samahani, ingekuwa vyema kama ungefupisha maongezi. Nyoosha maelezo yako, punguza kusifia, kwa sababu kusifiwa ni sehemu ya maisha yangu ya kila sekunde. Na kibaya zaidi, sifa sio kitu ninachoshawishika nacho, bali ni mzigo unaonichosha. Jala alimkatisha Mheshimiwa Rais huku sauti yake ikionekana iliyojaa ujasiri na isiyopenda mazoea. Mheshimiwa Rais alishusha pumzi nzito, kisha akajiweka vizuri kwenye kiti alichoketi. Akasafisha koo kidogo, kisha akatabasamu. Sikia Jala, taifa lako linakuhitaji. Nchi inahitaji ukombozi kwenye kilimo, na wewe ndio mkombozi mwenyewe. Jina linalosomeka kwenye vitambulisho vyangu vyote ni Jean Michel Mamuel. Sipafahamu nilipozaliwa, bali natambua kuwa mimi ni raia wa Ufaransa. Hivyo mashaka yangu yapo sahihi 100% ya kuwa umekosea mtu wa kumwelezea shida zako mkuu. Sikia Jala au Jean, vyovyote upendavyo. Mpaka nakuja hapa nimefuatilia kila kitu kukuhusu. Najua kuhusu wewe na namna ulivyofika hapa. Naelewa kuwa wazazi wako samahani sana. Naona maongezi yetu yamefika mwisho. Mimi sina historia, sikumbuki chochote wala sitaki kujua unachokijua kuhusu mimi. Kiwango changu cha uvumilivu kimebakisha asilimia chache sana, na wala sitataka kukuvunjia heshima wewe wala taifa lako. Tafadhali. Naamini unaujua vyema mlango ulioingilia. Ingekuwa vyema ukaufanya kwa njia ya kutokea. Jala aliyaongea haya huku wajihi wake ukiwa umebadilika kabisa. Macho yalikuwa yamechomoza mithili ya jua la asubuhi. Lafudhi yake na namna alivyoweka mkazo kwenye matamshi alionyesha msisitizo wa kumaanisha kile alichokisema. Mheshimiwa Rais hakuwa na chaguo zaidi ya kuungana na wasaidizi wake waliokuwa nje ya ofisi ya Jala, huku hasira zikiwa zimefura kifuani mwake, kwa sababu tangu aanze kushika nyadhifa mbalimbali kwenye vyombo vya dola mpaka kuwa rais, hakuna aliyewahi kumuongelesha kwa dharau na kiburi kama alivyofanya Jala. Huyu mshenzi atalipia hili, rais alijiapiza kimoyomoyo. Bwana, na huo ndio utuo wa kalamu ya mwandishi katika sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Pingu Zimelegea. Lakini pia usisahau kujipatia kitabu cha Usiku wa Tafrija kilichoandikwa na Mujibu Abdullah Mbanga kwa shilingi 15,000 tu. Mpaka wakati mwingine, asante.